Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na single mother. Ya, vijana hawataki kuoa single mother eti kwa sababu single mother wanarudiana na wapenzi wao wa zamani. Hawawezi kuoa single mother kwa sababu mbalimbali, kwa sababu amezaa. Lakini ukweli ni kwamba cha kwanza single mother wanasababishwa na sisi wenyewe wanaume. Hicho ni cha kwanza. Lakini pia kwenye swala la kuoa single mother, nataka nikwambie tu ndugu yangu, kuna faida nyingi. Ya, kuna faida nyingi sana. Lakini mimi nakwenda kuelezea tu faida moja au mbili ambayo ni kubwa ya kuoa single mother. Ya, cha kwanza kabisa, single mother kwanza ni mwanamke ambaye amepitia mengi. Sasa katika kupitia mengi ambayo yamemuumiza, mbali na kuachana na kuamini kuachana na mume wake au na mchumba wake, yaani hivyo vitu vimempa changamoto kiasi kwamba amejifunza mengi sana kwenye maisha. Kwa hiyo next time akipata nafasi ya kupata ndoa au ya kuolewa, nina imani anaweza aka perform vizuri, akafanya vizuri zaidi. Yaani kama pengine changamoto ilikuja kutokana na sababu fulani au waliachana kwa sababu ya sababu fulani. Sasa akija safari nyingine atafanya vizuri zaidi kwa sababu tayari anakuwa ameshapitia kabla na tayari anakuwa ameshajua jinsi gani ya kufanya. Ya, lakini pia single mother ana uwezo wa kukupa sapota kubwa sana ya kimaisha, yaani ya kupambana na maisha. Ya, mbali na kwamba eti wanaweza karudiana na maex zao wa zamani, hilo swala tuachane nalo kwa sababu kama ni swala la kuchiti au kurudiana na maex wa zamani, yaani wanaume ndo tunaongoza. Yaani hilo wenyewe tuliweke wazi. Wanaume tunaongoza, lakini ninachozungumzia hapa ni kuhusu maisha. Yaani single mother anaweza kukupa nafasi kubwa, anaweza kukusaidia kiasi kubwa sana wewe kusonga mbele kimaisha, kusonga mbele kimaendeleo, kwa sababu yote ni kutokana na maisha ambayo amepitia kabla, mambo mbalimbali ambayo amepitia, hivyo wanakuwa wamejifunza mengi. Kwa hiyo wao wanafanya vizuri sana. Mimi nawashauri tu vijana, kama wewe una ndoto, achana masuala ya mahusiano, si mapenzi, mara kurudiana maisha, sizungumzii hicho. Yaani kama wewe una ndoto ya kuja kufika mbali kimaisha, kama ukipata nafasi ya kupendwa na single mother, muoe huyo ndugu yangu, alafu utakuja kunishukuru baadaye. Ya, nafikiri kama utakuwa na chochote cha kuongea, kama unaweza unajisikia kucomment chochote, basi shuka hapo chini, andika chochote kile, comment chochote kile, ya, nafikiri nitakujibu. Lakini kwa wewe ambaye ulikuwa mara ya kwanza kutazama video zetu, basi ni vizuri zaidi kusubscribe ili ukawa ni mtu wa kwanza kutazama video zingine zijazo.